Ruto, you are the architect of your own downfall. You are the reason you are suffering today. I know psychologically you are struggling. What made me impeach Rigathi Gachagua? What made me fire Justin Muturi? What made me remove Ndindi Nyoro? You know, hii fire, you are the only person mwenye amelight this fire. Na inakimbia kwa bush kwa mbio sana. Sasa angalia, Rigathi Gachagua akiwa na wewe alikuwa amejificha chini yako, hakuwa anaonekana kwa taifa. The moment you impeached him, akakuwa na political muscle. He can lobby, he can bring. Nimesikiza speech ya Rigathi Gachagua pale Machakos, Mlolongo ya jana juzi. Rigathi Gachagua ni kama moto. In fact, ameovertake Kalonzo, ameovertake so many Eugene Wamalwa, ameovertake seasoned politician. Is the darling girl currently in terms of politics. Hata sasa hivi ukisikia ile response inatoka kwa ground is organized, is a team, ni mbogi. You are the reason Rigathi Gachagua today is very strong. Politically, if you could have known Rigathi Gachagua's attracts wakati ametoka from your government, haungekubali sana kugusa Rigathi Gachagua. Sasa angalia, nimesikiza Kalonzo akiongea in the same gathering, in the same rally wakiwa na Rigathi Gachagua. Reception yenye Rigathi Gachagua amepewa na pale ni Ukambani is so worrying, is so worrying. So you used to say that Rigathi Gachagua is a tribalist from the mountain. Ni mtu wa Mount Kenya, a tribalist. So pale Machakos alikuwa ni Mount Kenya, si ndio? Pale ile ni Mount Kenya. Rigathi Gachagua, people are embracing him because people are uncomfortable with you as president. In fact, if Rigathi Gachagua angeondoka mamlakani, muondoke na yeye, sasa hivi Gachagua angekuwa irrelevant. Lakini wakati ulimuondoa, wewe ukabaki kwa serikali, yeye ukamtema nje, watu walimshikilia hivi. That's why even today someone is cheating you that Rigathi Gachagua is a nobody. Means zero. Rigathi Gachagua can't contribute anything. Kama kuna mtu mpaka saa hii anakudanganya, ninakusihi sana. Huyo mtu hata sijui je naweza sema the punishment that person is supposed to be given. Unajua mpaka sasa hivi nataka kusema Ruto, mtu alikudanganya kuhusu Rigathi Gachagua anafaa kuangushwa, asipatikane kwa serikali yako, anafaa kutoka mbali sana mbio, sababu huyo mtu alidig the political grave kwako. Kama ni Odinga najua sasa uko on the crossroads, udambu Odinga ama wache Odinga, because he is also the political architect mwenye maybe these stories we are hearing around here, he contributes much about these failures you have in your government, political failures. Kila mahali Ruto ukiongea, hiyo ni kitu kingine tena nimekuja kuona. Kila mahali ukiongea, hiyo kitu usipochunga inatumika kwa ground again against you. There is no comment you have done imekufavor. Ulikuja na mambo ya kutoa mambo ya machapati kwa mashule, thinking is a positive remark, ikabadilishwa ikakupandika China. Ukakuja sijui mambo ya Wakenya wengi wanajua hizi story umekuja nazo. Hakuna kitu imework positively on your side because people naturally now they hate you. Unaona ile the love walikupatia 2022 ndio imegeuka saa hii. That's why people are against you completely. And let me tell you something for the record. Kama kuna mpango ya kuja kusplit Gachagua from Kalonzo, from Matiang'i, from Wamalwa, from Martha Karua, forget it. These guys have assembled and the one common target they have, Ruto must go. That is the arrangement. And they are enjoying support. One reason as why Ruto, you won this presidency, let me tell you, and you know it. Not that I'm telling you, I know you know it. You had people's blessings against the system. System haikuwa na watu, lakini they had the government machinery. Today you have the government machinery, but the people are against you. That's why you can't win this election. I knew you were to win election because I knew people were with you against the government.
Lakini now today as we are speaking, you don't have people. Even if you have the government systems, even if you have the deep state, you don't have people. Ile chenye ulikuwa unatumia kusema mambo ya Uhuru Kenyatta eti wako na deep state na system imekufikia. Now you have the deep state, you have the system, but you don't have the people. Now people wote wameenda kwa Fred Matiang'i, wameenda kwa Gachagua, wengine kwa Kalonzo. Once these guys are coming together, utafunga virago and you'll be in the history kwa kumbukumbu. Ruto was a one-term president who was rejected by everybody. Are you aware? Is the intelligence telling you the truth about Rift Valley? Today, hebu jaribu enda make rallies Kericho. Enda make pale Uasin Gishu. Do it. Come back. Give us the report. Rift Valley will be more worse than any other community in Kenya. Watch this. Tembea. Ambia watu wako wakuambia ukweli wa nisi. Tembea. At the end of the day, Rift Valley will be worse.